Yaani wewe unasikiaje uko pande za Githogoro ni kungori aje, kuna madam fulani mwenye alijigenyesha yeye na bado saa before ajigenyeshe akagenyesha watoi wake watatu. Sasa wewe unasikia vile ma witness ama ndio maneighbor wanasema walisikia hii story. Maneighbors walikuwa tu ma area kwao kama wamemedi. Kidogo kidogo wanasikia ui ui ui, usa ni mzae sasa wa hiyo keja sasa ndio mwenye anapiga nduru. So mzae kupiga nduru sasa si ni maneighbors wakuje waangalie rada rada ni gani. Usikiza witness wa kwanza anasema yeye alikama akaingia kwa keja kuangalia tu hivi kwa corridor, usikisa anapatana na mtoi wa kwanza amehangiwa na neti, ile neti ya mosquito ile ya kudoze amehangiwa nayo. Sasa huyu mzae aka freeze, ajui aende mbele ama arudi nyuma juu hajaiona scene kama hiyo. Sasa yeye akijitayarisha sasa akaanza kupiga nduru. Akikaa ni kama anapinduka hivi, akaona hawa junior wengine wawili wako hapo hivyo, then hapo hapo tu kando akarudia akaona huyu madam yeye mwenyewe pia ako hapo hivyo bado amejihang. Then witness mwingine anasema that yeye pia alikuwa shughuli zake, akasikia tu the same same nduru, but sasa time alikuja akaona hawa toi wako wamehangiwa, kuna mmoja mwenye anasema bado alikuwa na viatu, so yako zile za mtu amehangiwa atakuwa aje na viatu kama amegenya. So yako zile za nilikuwa nataka kumsaidia but nikakuwa zile za hapana, labda naweza nikamguza alafu ikuje ikuwe ni mambo ya police case. Sasa hiyo mbugi hiyo mtaa ikaambia ma authorities. Sasa vile ma authorities waliambiwa kuna mtaa moja informal settlement yenye kuna yeye imehappen, sasa ni wakaa muangalie rada hii mtaa ni gani. Makarau saa kwanza wanafika wanapatana na hizo mili nne za sasa ni wale wa junior watatu alafu na mokoro wao. Hao hizo mamili nne ziko tu hapo hivyo, sawa wanachukua hizo wanazipeleka kwa mochari, na sasa unasikia ngori na kujia wapi penye kuna mpaka suicide note. Sasa hii suicide note sasa ndio makarao wako zile za wanajaribu sasa kupiga ma investigation wajue hii note inaweza kuwa ni nani aliandika hii note. Then sasa wanasema huyo bwana wa hiyo familia by saa hizi that kwanza wamempatia, bado hawajaandika statement hadi saa hizi, wamempatia kwanza time kidogo kwanza aende amedi, una get like atrai kutoa hizo vitu zote zimehappen kwa akili, ndio saa ile time atakama. Unajua statement si kitu ya jokes by the way, statement ni kitu yenye mtu anaandikanga kama akili iko clear, kama kila kitu iko fiti. Then sasa ndiye akuje aandike hiyo statement. Na sasa unasikia noma ni ati au majirani wanasema that unajua kuna wase ukiweza sikia well, kuna wase unaweza ona for example kama mimi nitakwambia kama we ni boy ama dem na boy ama dem yako anakupiganga alafu kitu kama hii kuhapenie, we hata hatuwezi tukakuhurumia kwa sababu ulikuwa unaona ikihappen. Sasa maneighbor wanasema that ikikam ni kwa hii familia hiyo hata like wameshtuka rada, like hata hawakuwa wanaona kitu kama hiyo, ni wase wenye walikuanga poa na kila kitu ilikuwa fiti mazee. Sasa mazee, hebu angalia hawa junior watatu. Huyu madam hata tuseme lazima angepiga hii shughuli, hata angesonga tu solo. Aache hawa watu watatu. Sasa hebu angalia mtoto mdogo mazee. Mtoto mdogo hata hajaishi, hata kama mimi niko 23 na bado hata sijaishi maisha yangu, hata sijafika choani, ndio nifike choani nimebakisha miaka zingine 27. Sasa hebu imagine mtoto mdogo. We noma sana, noma sana.